Okay, hello, habari. Leo nataka tujifunze namna ya kubadilisha akaunti yako ya Facebook iwe kama ya business, ya biashara. Nafikiri tumeona mmeona watu wengi wanakuwa na akaunti kama wasanii hivi, akaunti zao zinakuwa hazina sijui friend, sijui kumwomba urafiki nini, inakuwa ni followers tu. Yaani ana followers wangapi na yeye amefollow watu wangapi. Tofauti na hizi akaunti zetu za kawaida ambazo zinakuwa na sehemu ya friend, zinakuwa na sehemu sijui friend, add friend request, sijui ni nini whatever. Hizi ni akaunti kama za kawaida, zilikuwa za watu binafsi za kawaida kama akaunti ya kwako, lakini walizibadilisha zikawa kama business account. Yes, ambazo zinawaingizia hela. Facebook inaingiza hela ukiwa na page, lakini kuna vigezo vya kuwa navyo ili uweze kufikia hapo. Lakini wengi wetu hatuna page. Kufungua page mpaka kupata followers nao ni changamoto, ila Facebook sasa hivi kupitia Meta wamerahisisha kwamba hata account yako binafsi unaweza ukaigeuza ikawa biashara, ukawa still bado una posti kama account, lakini bado pia unafanyia kama biashara. Unaweza vitu vingine ukawa hutaki watu waone public, ukaweka wakawa wanaona marafiki zako tu kama picha za family na nini za kushare, lakini kuna vitu vingine unaweza ukaviweka kwa public na vikakuingizia hela. Yes, na unaingiza hela kwa kila kitu, picha, video, nini, chochote kile ambacho unapost. Kwa hiyo nafikiri tumeona watu wengi, wasanii wengi wanakuwa na account ambazo zinaonekana kama ni page fulani hivi zina followers tu na watu wanaowafollow basi. Huwezi kumwadi friend request wala nini. Yes. Kwa hiyo takufundisha namna watu wanafanya mpaka inakuwa hivyo. The stage ya kwanza kabisa hapa ya kufanya ni unaingia kwenye account yako ya Facebook, kwenye account yako ya Facebook hapo chini kushoto kabisa unaona kuna kwenye hizi sasa home, friends, watch, gaming notification, kuna menu ambayo ukiingia pale utaona picha yako ya profile yako. Ukiingia kwenye profile ndo unaenda kwenye account yako. Nafikiri wengi tunafahamu ukitaka kwenda kwenye account yako pia. And then ukishaingia kwenye account yako, nafikiri wengi tunafahamu namna ya kwenda kwenye profile yako mwenyewe. Yes, ukiangalia profile yangu sasa hivi kwa kawaida ni profile kawaida kabisa kama ya kwako. Sasa hii ni akaunti ya kawaida ambayo tunataka tuibadilishe sasa ziwe followers. Okay. Kinachofuata baada ya hapo tunakuja sasa kwenye zile doti tatu juu pale. Yeah. Yes, baada ya doti tatu juu kuna function ziko nyingi nyingi hapo, ila sisi tunataka tu base basically kwenye hii turn on professional mode ambayo ndo nataka uingie. Sasa ukiingia hiyo turn on professional mode actually ina vitu vingi, lakini sasa hapa huko kabisa kwenye point, huko kwenye mchakato wa mwisho kabisa kukaribia kuingia kwenye hiyo kubadilisha akaunti yako ije kuwa I mean professional, yuko kwenye professional mode. Ukiangalia hapa kuna maelezo elezo mengi, lakini kuna hiyo juu ya kwanza, get paid for your content, which means utakuwa unalipwa kulingana na content zako unazoweka. Chochote kile unachoweka utakuwa unalipwa. Na ukishafikia kubadilisha hivyo unalipwa na chochote kile. Chochote kile. Yani chochote kile unalipwa. Kwa hiyo utaweza kulipwa. Then chini hapo utaona see content insights, kwamba watu gani wanatembelea, umri wao, ya wanaume, wa kike, nchi wanazotokea na vitu kama hivyo. Na hii let more people follow you inakusaidia watu wengi kukufollow zaidi, kwa sababu akaunti yako ina limit ya watu 5,000 tu. Baada ya hapo watu hawawezi kuwa urafiki na wewe. Yes, wanaweza kaa followers. Sasa hii inakupa nafasi kubwa ya kuwa na followers, kwa sababu what happens inavyokuwa ni kwamba ukishafika friend request limit, kwamba watu hawawezi kuomba tena urafiki ni 5,000, then watu wanashindwa kuwa urafiki na wewe. Lakini hii ukishafika 5,000, yani sio tu kufika 5,000, wote marafiki zako watahesabiwa kama followers. Kwa kama ulikuwa na marafiki 2,000 utaona anaona followers 2,000 na hawana kikomo, unaweza kuwa na followers milioni 1. Kwa hiyo hii inakufanya wewe akaunti yako inakuwa public, yani mtu yote anaweza kaona. Kwa sasa hivi akaunti yako wanaona ni marafiki zako tu, unless otherwise rafiki yako umemtagi rafiki yako Then ndo mtu mwingine anaweza akaona mwenye urafiki na rafiki yako. Lakini usipomtagi mtu, ukiposti tu picha wanaona rafiki zako tu. Sasa hii hawataona rafiki zako tu, itakuwa account public kwa sababu wanahesabu kama ni account ya biashara. Kwa mtu yoyote au nchi yoyote anaweza kuona as long as umepost kitu ambacho kitashabiana na watu wanaotaka kuangalia. Kwa hiyo hii itakuruhusu, ndio maana nasema let more people follow you, watu kibao, followers milioni, bilioni, vyovyote vile wanaweza wakawepo. Sawa? Kwa sisi tuko interested hapa na ku turn on chini hapo, kwa tutakuja kwenye ku turn on up, tuta turn on ili sasa kwenda kwenye process sasa ya yes. Mpaka hapa tulipofika so far, ya so far mpaka hapa tulipofika tayari account yako imeshakuwa professional, iko kwenye professional mode mpaka hapa. Kwa hiyo ya kuna option nyingi nyingi hapa ambazo ni kawaida kama unataka kuendelea ku edit your account, create new content, kwa sababu sasa hivi itaanza kuimagine kama ndo unatengeneza content mpya, unaweka picha mpya, kwa sababu inaanza kuhesabu kiela sasa, kipesa. Kwa unaweza ukaanza ku create content kwa sababu tayari hapa tumeshatengeneza account tunayoitaka ya professional ambayo ina followers. Tumeshamaliza process na imeshakuwa. Kwa unaweza ukaendelea kupublish, add some details about yourself, ukaelezea kama unataka kuendelea kujaza details, sijui ukataka kuestablish sijui ni nini whatever, kama utataka kufanya hivyo vitu. Yeah. Kwa hiyo utasoma mwenyewe, utaangalia kama unataka kuongeza vitu, kufanya nini, unaweza ukafanya for your own time mwenyewe. Sasa tumemaliza kwenye kirudi back hapa nyuma, then utaona kwamba already imeshakuwa hivyo na 6K followers, nimefollow watu elfu mbili mia, yes, ndizo hao ni followers. Kwa hiyo hawa wamekonvertiwa marafiki zangu plus followers, which means nilikuwa na marafiki 5,000, nilikuwa na followers 1,000. Umejumlishwa marafiki 5,000 na followers 1,000, umekuwa 6K followers. Kwa hiyo sasa hivi account inajulikana kimataifa, nchi yoyote ataweza kuona, sio marafiki zangu tu. Lakini wakati wa kupost naweza nikaamua hizi picha nimepiga na my family, sitaki ziwe za kibiashara, waone rafiki zangu tu wataona. Nikitaka kuachia iwe public kwa watu wote wataona. Kwa hiyo inategemea na wewe mwenyewe, amini unataka iweje. Tukija hapo kwenye set dashboard, nataka tufike hapo ili uone kinachoendelea kwenye set dashboard. Kuna vitu kama hivyo, set your profile for success. Kwa kuna vitu vya kuendelea kuset, utasoma mwenyewe. Mfano kuna Google, kuna hizo insights hapo umepewa. Mpaka sasa hivi posti una reach watu waliofikia posti yako 0, new followers 0, engagement 0, 3 second videos 0. Kuposti video ili ulipwe zinaanzia dakika 3. Ukiposti chini ya dakika 3 huwezi kupata kulipwa hela. Kwa hiyo hiyo weka kwenye akili. Then zote ni sifuri sifuri kwa sababu bado hujapost chochote. Yenyewe inaanza kuhesabu post from now. Kwa zile post zako za nyuma haioni. Hapa inawaza biashara. Kwa hiyo inahesabu post za nyuma. Na hapa itakupa clear followers uliokuwa nao ni 6,011. Kule itakuandikia tu 6K, 7K, 7.5K hivyo, lakini huku ndo najua ni watu elfu sita mia ngapi nini hivyo. Kwa hiyo hapa iko hivyo. Yeah, kija hapa chini kuna tools. Sasa hapa kuna ya kwanza ni monetization. Hapa ndo sehemu ya kupata hela. Hii ndo sehemu ambayo utakuwa unalipwa, ndo sehemu ambayo unaweza kuset mipango yako yote hapa. Na kuna vigezo ambavyo vitakufanya wewe uweze kulipwa hela. Sio kila mtu tu atalipwa hela, kuna vigezo ambavyo wengi vigezo hivyo mtakuwa mmeshavifikisha, ambavyo kwenye next video tutakuja kuongelea vigezo na jinsi gani sasa ya kujiunga ukaanza kupiga hela. Kwa hiyo make sure una subscribe. Chini naweka link za channel yangu ya YouTube ambao uko na post video nyingi. Kwa subscribe, hakikisha unaingia kwenye hiyo link, naenda subscribe. Yes, kuna vikengele pale, bonyeza vikengele vile ili nikipost video nyingine yoyote basi wewe utakuwa kwanza kuona na itakusaidia kujifunza. Hapa ni jinsi ya kubadilisha akaunti yako hiyo kwenye business platform. Baada ya hapo nitakufundisha jinsi ya kupiga hela kutumia hii monetization, kwa sababu ina vigezo vyake ambavyo utavifuata kwa muda mchache tutakuwa umekamilisha. Kwa hiyo guys, so far mpaka hapa akaunti yako inatambulika Kwenye business, kwenye platform ya business ya professional ya Facebook ambayo inatambulika na Meta. Yes, kwa hiyo ngoja tuangalie kwenye professional guides mode hapa. Kuna vitu actually inabidi ukae usome uelewe, lakini kwa kutafsiria tu kwa uchache unaambiwa get to know professional mode, sawa? Kwa hiyo hapa ukisoma kuna maelezo ambayo utajifunza, utajua usalama wako, utajua jinsi ya kuangalia watu, utajua jinsi ya ku keep friends na nini sijui ku explore zaidi ili ulipwe zaidi. Yes, lakini ndio inakupa clear ya everything. Mfano unataka kuangalia insights, vingine utakuwa unagusa mwenyewe unaangalia kina maana gani. Naenda vile vitu specific ambazo vitakusaidia kwa wewe unaoanza. Learn more about your audience, include age, location quickly. Kwa hiyo insights ni sehemu ambayo itakuonyesha, unaweza ukaview kabisa insights. Sasa hapo utaona post reach sifuri kama tulivyokubaliana, wote ni sifuri kwa sababu watu bado, lakini chini wanakuonyesha kabisa audience ambao wametembelea. So far sasa hivi huwezi kuwaona kwa sababu ndo page imeanza, lakini utaona men's dash dash bado hawajaweka, women's hawajaweka, gender and age. Kwa utaona men's miaka fulani wametembelea page yako. Chini hapa kabisa nafikiri ndo unaona kabisa watakuwekea watu wa age 18 mpaka 24 waliotembelea, 25 mpaka 34, 35 and so on. Kwa hiyo wewe unajua unachopost, kama ni picha, kama ni videos, unajua unaposti watu gani, wateja wako ni ambao unajua wanatembelea au watapenda hizo bidhaa zako, iwe ni picha, iwe ni videos, unajua ni watu gani wanapenda. Then from there nafikiri vitu vingine vya kupitia ukasoma, ukaangalia, ukajua. Kwa hiyo guys, hivyo ndo namna ya kupata hela kupitia Facebook na Facebook unapata hela kupitia chochote kama nilivyosema. Unaweza ukaposti picha ikakulipa hela kulingana na viewers wataangalia. Unaweza ukaposti video ikakupa hela, make sure video izidi masaa 3 ndo inalipa. Ukiweka chini hapo watakulipa hela. Lakini pia hata text yako, hata ukisalimia ukasema habari za asubuhi na watu wakalike ile post, wakaipenda, wakalike, wakashare, wakacomment, whatever, unapata hela pia. Kwa hiyo sio kama ilivyo labda YouTube kwamba ni video tu unapata hela au Instagram sio ni nini, no. Umeandika text, umeweka picha, umeweka chochote kile, unaweza kupata hela. Kwa hiyo guys, hivyo ndo namna ya kupata hela Facebook. Kama nilivyokumbusha, next video ambayo nitaiweka jinsi sasa ya kujiunga na ile monetization ambayo itakuingizia hela sasa. Video kiposti, picha, ukiweka text unapata hela. Hiyo ni next video. Kwa make sure na subscribe, link iko chini hapo na kuwekea, unaweza ukaingia hapo, itakupeleka YouTube. YouTube make sure umesubscribe ili nikiposti video hii hakikisha ukosi, inakuja very soon, muda sio mrefu. Hakikisha ukosi, weka subscribe hapo. Baada ya hapo kuna kengele pembeni, unaweza ukagusa hiyo kengele ili video ikifika tu itakusaidia kukumbuka, na I mean, video ikiwekwa, ili nikipost video itakuwa rahisi wewe kuwa unaletiwa kupewa taarifa kwamba video imetoka na ukawa wa kwanza kujifunza. Kuna pesa. Kwa hiyo mimi nataka tutumie internet, tutumie simu zetu, devices zetu, computer, whatever, kuingiza, ku make money, kutengeneza pesa. Na hii ni nafasi kubwa kutengeneza pesa. Unaweza kutengeneza mtu yoyote yule kupitia hii, unaweza kutengeneza mtu yoyote yule, mama wa nyumbani, dada wa kazi, mwanafunzi, bibi, babu, mtu amna yoyote unaweza kutengeneza na akapiga hela. Kwa hiyo make sure una like, kwa sababu nina vitu vingi sana ambavyo unaweza ukaingiza hela kupitia mtandao. Kwa hiyo next time, see you.